Na imani kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana kwangu kwa kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine pia umekuwa ukifuatilia na kutizama na kusubscribe pia chaneli yangu hii ya Musa Khalid, ambapo unapata kufahamu zile info mbalimbali za entertainment, lakini pia info za habari na michezo pia na mambo mengine mengi, kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine pia unapata kuendelea kuelimika zaidi. Sasa hii leo nakwenda kufahamisha kuhusiana na mmoja kati ya mtu ambaye ni maarufu zaidi ulimwenguni, ni msanii wa muziki wa R&B, ambapo mmoja kati ya dhahama kubwa ambayo ameweza kukumbana nao ni mambo mengi mengi sana. Sasa hakikisha kama unakuwa pamoja nami kuanzia sasa ili nami niweze kukujuza na uweze kusikiliza kwa uzuri zaidi. Na kwenda kumzungumzia mmoja kati ya wasanii ambao wengi wanamfahamu ama wanamjua kwa jina la R. Kelly, lakini jina lake halisi ni Robert Sylvester Kelly, ambaye alizaliwa Januari 8 ya mwaka 1967, takriban miaka 52 mpaka sasa imekwisha kupita, katika eneo la Chicago huko Illinois nchini Marekani. Kama ulikuwa mfahamu, R. Kelly alianza kujihusisha na mambo ya muziki miaka ya 1980, ambapo mnamo mwaka 1992 aliweza kujiunga na kundi la muziki na miondoko ya R&B la Public, ambapo mnamo mwaka 1996 alifanikiwa kushiriki katika tuzo za Grammy kwa kumwandikia nguli wa pop duniani marehemu Michael Jackson wimbo wa You Are Not Alone. Huku mwaka 2002 na 2004 R. Kelly alifanikiwa kutoa albamu yake aliyoifanya na Jay-Z na kuweza kutajwa kama mkali wa vocal na wasanii kama Nas, Sean Combs pamoja na mkali wa The Notorious Big, au sio eh? Endelea kusubscribe zaidi na uzidi kuendelea kusikiliza mengi zaidi kuhusiana na R. Kelly. Mimi naitwa Musa Khalid, you can call me Musa Bai. Endelea kusubscribe YouTube account yangu hapo. Sasa nikazidi kuendelea kufahamisha mengi ambayo ameweza kuyafanya R. Kelly na mpaka kukutana na dhahama ama kufika kusumbuana na kesi ambayo ilikuwa akishtakiwa nayo. Sasa ni kesi gani hiyo? Sasa nizidi kuendelea kufahamisha kuhusiana na historia yake. Baadhi ya nyimbo ambazo amekwisha wahi kuzifanya ni pamoja na Your Body Calling, Homie Lover Friends, It Seems Like You Are Ready For Your na nyingine nyingi. Lakini mnamo mwaka 2002 iliweza kumtokea habari mbaya zaidi ya kupata kesi ya kuwafanyia vitendo vibaya vya kingono mabinti wadogo 21, kesi ambayo mpaka sasa kama ulikuwa uamini imekuwa ikimuumiza kichwa hadi hii leo ambapo nazungumza naye hivi sasa. Leo ni Mei 31 mwaka wa 2019. R. Kelly ameshtakiwa kwa makosa mengine 11 sasa ya unyanyasaji wa kingono kwa wasichana wenye umri wa miaka kati ya miaka 13 na 16. R. Kelly ameshtakiwa kwa makosa mengine 11 ya unyanyasaji wa kingono kwa wasichana wenye umri wa miaka kati ya 13 na 16. Kwa mujibu wa moja kati ya chanzo cha habari cha kimataifa inaeleza, mwanzoni mwa mwaka huu msanii huyo wa miondoko ya R&B alikabiliwa na mashtaka 10 ya unyanyasaji wa kingono, ambapo alikana kuhusika na vitendo hivyo na akaachiwa huru kwa dhamana. Ikiwa atakutwa na hatia kwa mashtaka ya awali yaliyohusika wanaodai kuwa waathirika vitendo hivyo wakiwemo wasichana wadogo watatu, atakabiliwa na kifungo cha miaka 3 mpaka 7 gerezani. Sasa wakili wa R. Kelly anaitwa Steven Greenberg amesema mashtaka sasa ni kwamba si kesi mpya. Nikimnukuu kile ambacho ameweza kiandika katika ukurasa wake wa Twitter, ameshtakiwa kwenye kesi ambayo bado ipo ikihusisha watu wale wale ambao wanadaiwa kuwa waathirika na muda ule ule miaka 10 iliyopita, haijabadilika kitu, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Pia akasema mashtaka ni yale yale, ni kwamba tu yametolewa kwa nyakati tofauti, wadaiwa ni wale wale, muda ni ule ule, ushahidi ni ule ule, tunatarajia matokeo yale yale. Mwandishi wa Chicago Tribune Megan Crepeau yeye ameripoti kuwa mashtaka mapya 4 dhidi yake ni makubwa sana kuwahi kutokea katika jimbo la Illinois, ambayo adhabu yake ni kifungo cha miaka 6 mpaka 30. Sasa wanawake kadhaa wamejitokeza kwa kipindi cha miaka kadhaa wakimshutumu kuwadhalilisha kingono. Mwezi Januari mwaka huu, makala itwayo Saving R. Kelly ilionyesha waathirika vitendo hivyo wakieleza walioyapitia, ambapo R. Kelly amekuwa akikataa kuhusika na vitendo hivyo na alishindwa kesi ambayo iliweza kufunguliwa na mwanamke mmoja aliyemshutumu kumdhalilisha kingono baada ya kushindwa kufika mahakamani mjini Chicago mwezi Aprili. Endelea kusubscribe YouTube account yangu, andika Musa Khalid na ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mjanja zaidi. Lakini pia una nafasi ya kwenda kwenye ukurasa wangu wa Facebook, like page yangu, andika Musa Khalid mkwaju Musa TZ blog, na kwenye Instagram ni cheki @musabai_255, na kwenye Twitter ni cheki @MusaKhalid, na ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mjanja zaidi. Show love to each other. Nitazidi kuendelea kukujuza mengi zaidi ambayo yanazidi kuendelea kujiri kwa kesi ambayo inamkabili mwanamuziki nguli kabisa wa muziki wa miondoko ya R&B tangu miaka hiyo mpaka sasa, anaitwa R. Kelly, kama jina lake halisi ambalo kufahamisha ni Robert Sylvester Kelly. Enjoy. Enjoy.